Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, napenda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee mtume wetu, nabii wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wote na wale watakashikamana na suna ya mtume mpaka siku ya Kiyama. Jambo la pili, nataka niseme kidogo kueleza tarehe yetu ya mkutano utakaofanyika hoteli ya Starlight Hotel. Tutafanya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025, tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ina maana mwakani, siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Muhadhara huu utakuwa na anwani ya mada kubwa kwenda kuizungumzia Qur'ani, utukufu wake, na kuelezea Qur'ani ndio kitabu peke yake ambacho kimeshindwa kutiwa mikono na hakuna mwanadamu anaweza kukiharibu, na hayupo wala mwenye kuweza kukiharibu. Ni bora hata angekuwepo anayeweza, lakini hayupo atakayeweza wala anayeweza wala aliyeweza na atakayefanikiwa, hayupo. Yenyewe Qur'ani inajieleza. Ukisoma 2:2 Qur'ani inasema ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu tu. Kwa yule ambaye sio mcha Mungu haiwezi kumuongoza. Na kwa nini tumeamua kuweka mada hii? Hii mada tumeweka kwa sababu tunaona ndugu zetu baadhi ya Wakristo walioko Kenya, na hasa akiwemo bwana mmoja anajiita Timotheo, au kwa jina la Kiislamu anasema yeye anaitwa Ismail Said. Yeye ni dhehebu lake ni Sabato, yuko nchini Kenya katika mji wa Mombasa. Anasema yeye alikuwa ni Muislamu na amesoma, lakini anasema amesoma wapi? Anasema amesoma tu. Anawaambia Wakristo na Watanzania na Wakenya na dunia, kwa sababu unapoweka kwenye YouTube ina maana unaidhihirishia dunia kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu, ina makosa. Maneno haya ni mabaya. Ni sawa na mimi kukutana na baba yangu aliyenizaa uanze kumshambulia kwamba wewe mzee, na kuona kama akili zako kidogo kama umelewa pombe hivi, na najua baba yangu hakulewa pombe, sintokukubali, sintokuacha, nitakujibu kwamba unamuonea baba yangu. Hata uwe na nguvu kama za Tyson, nitakwambia unamuonea baba yangu, unamuonea mama yangu, nitakudhibiti. Au nikukute tu unamsema hata rais wangu vibaya, rais wangu wa nchi yangu, nikukute unamsema vibaya, mimi nitamuhami kwa sababu ni rais wangu. Sijawahi kuona rais yoyote, ni huyu wa kwangu ndio wa Tanzania, kaniwekea umeme, barabara, madawa hospitali na kadhalika, napita natibiwa na kadhalika. Kwa hiyo unapomkorofisha huyu, unakorofisha maisha yangu na kudhibiti. Sasa huyo ni binadamu, itakuja kuwa mtu anakuja kuichokoa Qur'ani, alafu mimi na wewe tukae kimya. Tukaona kuna sababu ya kuandaa mkutano huu ili tutoe majibu mazuri yaliyojaa elimu na kuitukuza Qur'ani. Huyo bwana wanaenda mbali, anasema hata Muhammad sio mtume, na yeye tutakwenda tukamjibie pale. Na pili, kabla sijaenda mbali, nimpongeze ndugu yangu katika imani, shekhe wangu Sheikh Nurudini Kishki. Sheikh Nurudini Kishki ambaye amekwenda kuchukua degree yake ya pili, sio kuchukua, ameenda kugraduate. Amekwenda kugraduate Malaysia kwenye university ya Kiislamu. Amefanya degree ya kwanza, amefanya degree ya pili, hivi juzi ndio alikuwa na graduation yake. Graduation yake ilikuwa ni juzi jana. Mimi sina cha kumpa, namwombea sana Mwenyezi Mungu amdumishe katika dini, awafundishe yale aliyoyapata. Tuzungumze ukweli, Kishki ni kijana mdogo, lakini ni kijana ambaye amejitahidi sana. Huwa anasema kila siku Sheikh Kishki na kaka yake Sharifu Abdul Kadir. Kwa kweli tufike tuseme ukweli, tuache roho mbaya na husuda. Watu wakifanya mambo ya kheri na mazuri lazima angalau hatuna cha kuwapa sisi watu wa chini, lakini tuwafariji kwa kuwapa moyo, kuwapa haki zao kwamba mnayoyafanya ni sahihi. Japo wanamtumikia Mungu, lakini Mungu anawapa Na sisi kama Waislamu lazima tuwatie moyo kwamba mnaupa heshima Uislamu. Kuchukua degree ya kwanza na ukafanya vizuri, ukachukua degree ya pili ambayo ni masters na yenyewe umefanya vizuri, ina maana na uwezo na nafasi bado ya kuchukua degree ya tatu ambayo ni PhD, akawa doktor. Si jambo dogo, si jambo dogo. Na siku moja niliwahi kusema Sharifu Abdul Qadir kakake Kishki na yeye Sheikh Kishki mwenyewe, hawa wenzetu wamepata bahati kubwa, wametoka kwenye nyumba ya dini, na baada ya kutoka nyumba ya dini wakakubali kuisoma dini na wakakubali kuielekea inavyotaka. Kwa hiyo tukubali tusikubali, tuombee dua hawa wenzetu, wanajenga heshima kubwa ya dini, wanajenga heshima kubwa sana ya dini. Hem, tuweke kipande kidogo cha Sheikh Kishki hapa. Hapa ndio yuko Malaysia, amemaliza degree yake, ana kavaa joho lake, ana peana mikono na maprofesa. Hebu tuweke kidogo hapa.
Dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, makamu mkuu wa chuo huyu wa chuo hichi cha Jamiatul Madina Al-Alamia, akimkabidhi cheti hapo, mashallah, masters ya Usuluddin. Allahu Akbar, mashallah. Miaka mitatu ya shira na shubiri zake leo imetimia hapa, alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعدنا بكم كثيرا، يعني زيارتكم ماليزيا لأجل تخرج أخانا الباحث الشيخ نور الدين حفظه الله. والطالب يعني يعتبر عندنا من الطلبة المتميزين، حيث جمع بين الجانب التعليمي النظري والجانب.
Tumefurahi sana kutokana na ziara yenu hii kwa ajili ya kuhitimu ndugu yetu Sheikh Nuruddin, Allah muhifadhi. Ni mwanafunzi anayezingatiwa kuwa na uwezo mzuri sana, amekusanya baina ya kusoma na kufanya kazi. Tumebarik kwa tukio hili, tunamuomba Allah amjalie mwendelezo mzuri wenye mafanikio. Tunamuhimiza na tunamuhusia aendelee na njia hii na aifanye shahada hii aliyoipata iwe sababu ya kupanda taasisi anayoitumikia. Namuomba Allah ajalie shahada hii aliyoipata iwe hoja nzuri kwake mbele ya Allah na isiwe hoja mbaya, na aweze kuwanufaisha watu wote huko Tanzania.
Okay, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Thank you very much for this opportunity to introduce Al-Madina International University. Al-Madina International University is one of the best universities in Malaysia, located in Kuala Lumpur. And we have a special way of reaching knowledge. In other words, we teach in Arabic and in English, as well as that's our medium of instruction, as well as we have the best scholars throughout the world. Our scholars, our lecturers come from almost all over the world. And we are proud also to mention that our students can study while they are not here. They are online. We have the best online facilities in Malaysia, if not in all over the world. We thank Sheikh Al-Ustaz Nuruddin, and we congratulate him. And one of the good example I can give it to you is Sheikh Nuruddin himself. And he's one of our best example and the best graduate of this university.
Kile kitendawili kilichowashinda wengi kukitegua kuhusiana na safari hii ya Kuala Lumpur Malaysia, hasa Kishki TV pamoja na shekhe wetu dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, ilikuwa ni ya nini rasmi? Pengine sasa kimeteguka, na hiki ndicho ambacho kimetuleta kutoka Dar es Salaam Tanzania hadi hapa Kuala Lumpur Malaysia. Ni baada ya dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki kuhitimu level ya masters katika chuo hiki cha Jamiatul Madina Al-Alamia, Al-Madina International University.
Usuli da'wa.
Alhamdulillah, leo rasmi shehe ameweza kugraduate kwa maana amehitimu na ameweza kukabidhiwa cheti chake. Tutakwenda kuzungumza naye machache sana kuhusiana na safari yake ya kielimu na hisia zake baada ya kutunukiwa cheti hiki. Shekhe, alhamdulillah, mashallah, bila shaka ni jambo ambalo pengine ulikuwa ukilisubiri kwa hamu sana, jambo la kihistoria. Leo rasmi umeweza kuhitimu elimu yako hii ya masters katika masala ya kidawa ya usuluddin. Kwa Tanzania na East Africa kwa ujumla tunakufahamu ni shekhe ambaye na jamii na kutazama kwenye level ya dini, unaweza ukaisemea dini katika nyanja tofauti tofauti, lakini bado ukasema uongeze tena masters. Nini kimekusukuma kufanya jambo hilo? Kwa level ya mwanzo uliona haitoshi, ama kitu gani kimekusukuma ukaamua uendeleze na leo unahitimu masters yako?
Bismillah rahman rahim. Kwa uhakika nina kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hatua zote ambazo amenijalia nikaweza kufika. Alhamdulillah, mimi nimesoma branch ya Azhar kule Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Chang'ombe, Markazul Islami Al-Masri, miaka 9 au 10 takriban, nikachaguliwa kwenda kusoma Azhar. Lakini
Naam, unaona, huyu ndio Sheikh Nurdin Kishki. Jambo zuri. Japo kwa sikuchukua mimi, kachukua Muislamu wenzangu, najisikia faraja kwamba Allah anajalia Watanzania wanapata elimu kubwa, wanakuja kutufundisha. Kwa sababu siwezi kuwa ninasema tu nimesilimu, watu walionizunguka wote sioni. Hapana, hapana, lazima tukubali kusifia watu wanapopata bahati ya kupata elimu. Hii ni bahati. Vitu vitatu huwa nasema kila siku Waislamu, vitu vitatu Mungu atoe kwa kila mtu. Nafanyeni utafiti. Jambo la kwanza, elimu. Elimu Mungu atoe kwa kila mtu, hata useme vipi. Mungu anachagua waja wake wema na wapa elimu. Na ndio maana mkisoma darasani watu 200 mnakuja kufika chuo kikuu watu 10. Wengi mnafeli, unashindwa. Mungu akakupangia kusoma, labda ungesoma ungekuja kuharibu nchi kwa elimu anayokupa Mungu. Kwa Mungu anaamua kukubakisha tu. Jambo la pili, madaraka. Mnaweza kuwa mmesoma lakini watu wenye vyeo wakapewa watu wachache. Mungu akutaka upate hiyo nafasi ya cheo, ungeipata hiyo nafasi ungekuja kuumiza watu. Jambo la tatu, pesa, utajiri. Mungu anakunyima. Inawezekana ungepata pesa wewe ungekuja kuwasumbua watu, ingekuwa shida kwenye mabinti wa watu, wake za watu, fitina mkubwa, ungetumia pesa yako kuwagonganisha watu. Mungu anakunyang'anya, anakupa riziki ya kula tu. Kwa tukiona watu wanapata elimu kubwa kama hii, wanastahili tuwapongeze. Na kwa kweli nasema kwa dhati, mimi nimefanya utafiti katika shule bora Tanzania, shule bora zinazofanya vizuri Tanzania katika masomo ya dini na masomo ya secular. Wallahi na hapa kwa Mungu ni shahidi, shule ya Nurdin Kishki inafanya kazi kubwa sana. Kishki na kaka yake Sheikh Sharifu Abdul Kadir wanafanya kazi kubwa, tuombeni kwa Mungu. Na kama Waislamu taasisi zote tungefanya hivi, hii dini ingekuwa mbali sana. Waislamu wangetembea vifua mbele nchi. Ana shule zake mbili kama sikosei au tatu, Sharifu Abdul Kadir na kaka yake Kishki. Wallahi mimi jamani, mimi huwa sina tabia ya kukurupuka kurupuka, huwa sisemi kitu mpaka nikafanya utafiti. Nimefanya utafiti mabwana, shule zake mtoto akisoma anasoma kweli, hiyo dini anaisoma kweli na dunia anaisoma kweli, sio mchezo, hatoki. Mwaka huu au mwaka jana nimeangalia kwenye orodha ya wanafunzi bora, nimekuta shule ya Sheikh Kishki imetoa mwanafunzi bora Tanzania, ni mwanafunzi bora Tanzania imetoa. Sasa kwani tusimpongeze? Mashule mangapi ya Kiislamu yanashindikana? Mashule mangapi ya Waislamu yanawashinda, wanawapa watu? Kwa lazima tumsapoti, tumpongeze. Hata kama analipisha ada, na wewe Muislamu jenge ya kwako, weka ada, lakini iwe na principle nzuri, watoto wasome kwa wakati, walimu wenye uwezo. Nenda kaangalia walimu kwenye shule ya Sheikh Kishki, hakuna kanyanga hata mmoja. Kaangalia walimu kwenye shule ya Sheikh Kishki, wote wana bima, wote. Mishahara hakuna mwalimu anayepata mshahara wa 400,000, hayupo. Mshahara unaingia kwa wakati. Sisemi kwa kujipendekeza, sababu sisi Waislamu ukijikita kwenye kusema ukweli, mtu anakuambia unajipendekeza. Sasa itakuwa kila mtu mbaya. Jamani, ina maana katika dini yetu hakuna wema unaostahili kusifiwa.
Kama tukuwasifu Waislamu wenzetu tukamsifu nani sasa? Tuambieni, kama Waislamu wenzetu hatutaki kuwasifu, kuwapa haki zao wanazostahili, tukamsifu nani? Tunawapa haki zao. Na kama niyasema haya ya uongo, fanyeni utafiti. Kuna mataasisi nzima kubwa yanaendea mifukoni kwa watu, lakini yeye anafanya, alhamdulillah. Sharif Abdul Qadir na kaka, ni kaka yake Kishki na Kishki mwenyewe, hawa watu wanafanya kazi kubwa. Ana shule ya masomo ya dini tu kuanzia elimu ya primary mpaka secondary school kiwango cha form 6 ambacho Waarabu wanaita thanawia au thanawi. Watoto wanasoma bure, hata shilingi hawalipi, shilingi hawalipi. Sasa huyu mtu utamsema mbaya na ubaya gani? Sasa yaliyobaki ni madhaifu yake na Mungu wake. Mimi siwezi kumuingilia hayo ambayo kila Muislamu anayo, kwa sababu hata huyo Muislamu sio malaika kwamba ataishi kama alivyoishi malaika. Ni binadamu tu wa kawaida, hata wa mashehe. Ndio maana wana nafasi ya kuteleza wakakosea, wana nafasi wakarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Kishki, Sheikh Kishki. Binafsi mimi nakupongeza na nitakuomba utakapofika inshallah, niendelee kukupongeza na nakuahidi kuendelea kukupongeza na nakupa big up. Simama, maadui utakuwa nao wengi sana. Na Mungu alimwambia ndani ya Qur'ani, Mungu amesema katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amesema yale maneno mzee Lukumani alimwambia mwanae, mwanangu, amlisha mema na ukataze mabaya, lakini subiri atakao kufika. Kwa Sheikh Kishki, fanya kazi ya Mungu mdogo wangu au kaka yangu au sheikh wangu Sheikh Sharifu Abdul Qadir, napenda sana mimi mada zako, fanya kazi ya Mungu. Lakini Mungu anasema subirini atakayewafika. Mtapigwa na fitna, mtapigwa vijicho, lakini simameni na mtuombee na sisi tufanye kazi ya Mungu kwa uadilifu na kwa busara. Qur'ani, kwa sababu watu wengi ndugu zangu wamekuwa wakitoa klipu kwenye ma YouTube na hasa wasiokuwa sisi, baadhi ya Wakristo au walimu wa Kikristo, wakiwemo kina Daniel Mwankemwa, kina Mwalimu Chaka, kina Ismail na wengine, wanieleza kwa ubaya Qur'ani, na mimi siwezi kuwalaumu, ni kazi yao, kwa sababu wangekuwa wanaipenda Qur'ani wangesilimu. Kwa mimi nitajilaumu mimi Muislamu sikufanya kazi yangu inavyotakiwa ya kuipromote Qur'ani yangu. Kwa ni lazima mimi nipromote. Baada ya kumaliza kuelezea ukweli wa Qur'ani, tutaeleza na Biblia, je, na yenyewe ina maneno ya kweli? Na ndio maana tukasema uwepo wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hakuna vurugu yoyote, msituingizie kidudu mtu, kwa sababu wenzetu wao wakisema yao hatuwaingilii, tukisema sisi wanaondoka piatu piatu. Tunakwenda kuripoti, naona amani sasa nataka kuvunjika. Amani haivunjiki. Msituingizie songi songi ya bongisa, msilete. Amani haivunjiki, na wala Muislamu havunji amani, na wala hana mpango wa kuvunja amani. Muislamu ni mtu wa amani na ni mtu wa kusubiri. Na Mungu ametukataza tusilazimishe watu kuingiza katika dini, watu watasilimu kwa kutaka kwao. Tutaisoma Biblia, Qur'ani yenyewe kwanza. Ukisoma Qur'ani sura ya 15 aya 9, Mungu ameeleza wazi yeye ndo atakayelinda Qur'ani. Sasa Mungu kama anasema ndio atakayelinda, wewe mwingine utawezaje kuichafua? Ulinzi wa Mungu unaweza kwa mudu. Sasa ukisoma Biblia Mwanzo 32:28 na vitabu vingine na wimbo ulio bora, tutasoma hizi aya zote. Si mmetaka tuseme? Wengine tumesilimu, sio kwamba Biblia tuijui, tunaijua, lakini kuna mambo hatupendi kuyasema. Sasa acheni tuseme. Nyie si mnaponda Qur'ani, mnasema mlikuwa Waislamu, na mimi nasema nilikuwa Mkristo. Tusichukizane tu, tutulie hapo. Kwa sababu kuna Mkristo mmoja, kuna mtu mmoja ananipigia simu kila siku ananitukana. Na yeye nataka nimuonye, nimkanye. Usiniingilie kwenye imani yangu. Situkani Ukristo wala Wakristo. Kama unataka waambie kina Timotheo waache, kina Mwankemwa waache, kina Mwalimu Chaka waache, wahubiri wote Kristo na wao waache, na sisi tutaacha. Lakini mimi kuutaja Ukristo nitautaja tu hata wao wakiacha. Ndani ya Qur'ani umetajwa Ukristo. Ndani ya Qur'ani yangu Ukristo umetajwa. Sasa huna nafasi ya kunizuia. Yesu ametajwa ndani ya Qur'ani, ya Biblia yangu, ya Qur'ani yangu. Sasa katika hizi aya tutachambua, ziko aya ndani ya Biblia zinaonekana Mungu anapigana na Yakobo.
Ngumi zikatembea Mungu na Yakobo. Yakobo akamgusa Mungu kwenye upaja, kwenye uvungu wa paja. Biblia inasema kamgusa Mungu kwa ngumi kwenye uvungu wa paja. Mnapajua kwenye uvungu wa paja. Mungu akaumia. Mungu wa Kristo ndani ya Biblia inasema. Baadaye Mungu akaona kuna kucha, akaomba msaada kwa Yakobo, akamwambia Yakobo, niachie, naona kuna pambazuka, umeshinda. Hutoitwa Yakobo, utaitwa Israeli tena, kwa sababu umepambana na Mungu na wewe umeshinda. Ina maana Mungu anapambana na Yakobo, Yakobo mpaka anamshinda Mungu. Huyo ni Mungu? Utasema haya ni maneno ya Mungu? Utasema haya ni ya Mungu? Katika Biblia kuna walaka, walaka kwa Petro, walaka kwa Wathesalonike. Yani nazungumza kithiolojia, sizungumzi kishabiki. Tunaposema kithiolojia unazungumza kisomi, kitaalamu. Tunazama deep sea katika Bible. Sasa unaposikia walaka kwa Wathesalonike, walaka kwa Wagalatia, hiyo walaka ni maneno ya Mungu. Kwa nini na sisi msitupe nafasi sasa tuseme? Kwa sababu hamwezi mkasema Qur'ani si kitabu. Tutaeleza yote haya siku ya mkutano, na kama kutakuwa na Mkristo ana swali atapewa maiki naye aseme. Dakika 30 tutampa ogelee. Na Wakristo wote njooni na Waislamu njooni, na msidanganywe. Nchi hii Waislamu na Wakristo hawajawahi kupigana, ni uongo, na wala hawana mpango wa kupigana, ila tunataka tupigane kwa hoja, sio kwa ngumi. Ushamba tu kwanza mambo ya kupigana. Siku hizi nchi zinazoendelea hata kuinua kofi kumpiga mtu ni ushamba tu. Tupigane ya nini? Kwa lazima tuje tuisafishe dini yetu. Waislamu njooni kwa wingi na Wakristo njooni tuone ukweli. Na mtakuwa na viti vyenu na upande wenu, tena huku mnapigwa na kiyoyozi full AC, na upande huku kutakuwa na Waislamu na wanawake mtakuwa kwa nyuma kulia wa Kiislamu, wa Kikristo kushoto. Wala hatuna shida yoyote. Bardani wa salama, amani kabisa itakuwa juu yetu. Maneno ya Mungu yazungumzwe. La kumalizia ni kwamba kukodi ukumbi ni 2,400,000. Tunaomba watukufu wa Kiislamu, yoyote atakayeguswa basi achangie, namba ya mchango ni hiyo hapo. Na ukiona kwamba hapana hutaki kutoa, kaa kimya, waache watu watakaoshughulika na dini, kwa sababu kuna watu mnashughulika na mipira, Simba, Yanga, Azam, sijui nani, Coastal Union, shughulikeni navyo. Lakini ukifa kaburini huulizwi timu yako ni nani, utaulizwa dini yako, kibla chako. Na mwanadamu, Mtume anasema siku ya Kiyama hatopata nafasi kuinua unyayo wake, wallahi, kumwelekea Mola wake mpaka aulizwe maswali manne. Ataulizwa mali yako ulipata pata vipi, ulivyoipata uliitumia vipi? Kuna watu wakiwa na pesa wanatumia wanavyotaka, hawafuati principles za dini. Uliitumia vipi? Shekhe, hapo umefungwa kama pipi, upo kwenye mwanandani, na kiumbe anayekuhoji ni kiumbe hujawahi kumuona toka uzaliwe. Na Mtume anasema uogopeni usiku wa kwanza wa kaburini. Subhanallah, uogope usiku wa kwanza wa kaburini. Wewe uko kwenye mwanandani, watu wameshafikia tani 1, tani 3 za mchanga ziko juu, malaika wanakuja mle watakuhoji. Sisi tunafikisha tu haya. Kwa hiyo ukiona umeguswa, changia. Kama unaweza kulipa pale pote, wewe niambie Mwaipopo, nipe namba za ukumbi. Sio lazima uchangie tu. Wewe niambie Mwaipopo, mnataka nini na nini? Kuna ukumbi, kuna vipeperushi, kuna vyombo, zile spika nzuri za ndani ambazo hazina mwangwi. Unaona maana? Kuna matangazo ya kwenye YouTube, ni gharama. Kwa kama unaweza, kama una mashaka, utaona yawezekana wana mpango wa kunilia hela hawa, nikiwapa hela utakula. Niambie nenda kwenye ukumbi. Na ukifika mwambie bwana, mimi naingiza kwenye akaunti ya hoteli. Wape tu ukumbi. Alafu tukitoka pale tuambie basi nendeni mtakapochapa flyers vile vipeperushi. Bwana waambie wachape wanavyotaka vipeperushi vigawe kama matangazo. Mimi nakupa hela yako wewe. Tukitoka hapo twende kwenye mambo ya YouTube, zitakuwepo YouTube zaidi ya 10. Ongea nao wakwambie bando ni bei gani ya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wajazie. Yaani tunataka tuende vitu kwa kuaminiana. Kwa kuaminiana. Tusifike sehemu tukaona hawa mbona wanafanya hivi? Hawa wanataka mkao wa kula kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunakuombeni sana Waislamu. Atakuwepo Habibu Othman Mazinge, nitakuwepo mimi, atakuwepo ndugu yangu Kada ambaye anaitwa maarufu Abubakari Kada. Huyu ni mhubiri mkongwe na ni bingwa wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Tupsi imekamilika. Mpira Hautopewa nafasi ya kutoka. Kwa kweli Muislamu usikose hili. Ulioko nje ya nchi, jiandae kutuangalia kupitia chaneli mbalimbali. Mjiandae kabisa. Na hata hii ya kwangu tutajitahidi iwe live. Kwa mjiandae. Tutakuwa live Mwaipopo TV, Mtolo TV. Naona tutakuwa live hivyo. Tutakuwa live Mtolo TV, tutakuwa live Kibla 10 TV. Yani chaneli zote za Kiislamu, kasoro sehemu gwao, Babdeo nafikiri hawa hatakuwepo. Kasoro hao wawili tu. Lakini zingine zote zitakuwepo live. Kwa hiyo usikose nafasi Muislamu. Unachotoa ndio cha kwako. Ulichonacho sio cha kwako. Hichi unachotoa ndio unafungua kurasa kwa Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, pambaneni, tupambane, tupambane mkutano uweze kufanikiwa. Tumeweka tarehe hii ya mbali ili tukusanye nguvu, tukusanye nguvu kwa pamoja tuweze kukamilisha hili. Leo nimependa niliseme hili tu. Nimependa niliseme hili kwa moyo mkunjufu bila istizai yoyote, na hatuna chuki na dini ya mtu wala dhehebu la mtu wala itikadi yoyote ya mtu, lakini sisi tunachotaka ni kwenda kutangaza dini yetu na kuitakasa Qur'ani na kuinua juu, dunia ijue na watu wamjue Mungu kupitia ndimi zetu. Mimi niwashukuru sana, lakini nionye wale wanaoitukana Qur'ani wanaziweka nafsi zao pabaya pagumu, na Mungu ataanza kushughulika nao hapa hapa duniani. Na naeleza kweli, hata kama ulikuwa Muislamu ukaacha Uislamu ukawa Mkristo, hiyo ni hiari yako, hakuna anayekulazimisha. Umechagua mwenyewe, endelea na Ukristo wako. Ni sawa na mimi niliacha Ukristo nikawa Muislamu, ni hiari yangu. Sikuja huku kutukana Ukristo au kutukana Injili. Naamini kwamba Injili ni maneno matakatifu ya Mungu, sina sababu ya kutukana. Naamini Yesu ni nabii mtukufu wa Mwenyezi Mungu, sina nafasi ya kumtukana. Imani yangu inanipa hivyo, ni waheshimu hao na vitabu vyao, mitume wote. Sasa wewe unayetoka kwenye Uislamu unakwenda huko, unajua kabisa unayosema ni ya uongo na nafsi yako inajua ni uongo, ila kwa kuwafurahisha Wakristo na kuwalengalenga ili wasishirimu na wazuia watu kwa akhira zako, wallahi Mungu hatakuacha duniani na kesho akhira. Mungu hakuachi salama. Kumbuka kile kisa cha Suleiman Rushdi. Suleiman Rushdi alitengeneza aya za mashetani, alidhalilisha Qur'an. Ilani Ayatullah Khomeini akasema huyu mtu akamatwa akatwe kichwa, na yeye alitaka kutumia akili za kibinadamu, lakini wataalamu wa dini wakamwambia Ayatullah Khomeini, usitumie kisu wala mwanadamu hauawi kwa upanga, anayeua kwa upanga atakufa naye kwa upanga, ila Mungu aliyempa kitabu hichi Nabii Muhammad na wana wa vioni wanacho kifuani ndio atakayeshughulika na huyo bwana. Suleiman Rushdi alipata maradhi yasiyotibika na amekufa vibaya. Alipata maradhi, inasemekana kuna nyama zilishuka kwenye macho yake, nyama kubwa kabisa zilishuka mpaka usoni. Suleiman Rushdi alikuwa akitaka kula chakula mpaka ainue zile nyama ale, akitaka kutembea haoni distance ya mbele ya uso wake. Amekufa katika hali mbaya sana ya kudhalilika. Fanya kuna vitu viogope katika dunia. Ogopa sana kitabu cha Qur'an. Kiogope sana kitabu ambacho kikisomwa kwa watu wenye yakini na utulivu wa nafsi. Wallahi, kama mtu akakisoma vizuri, ni ulinzi tosha nyumbani kwako. Hakuna mchawi anaweza akakuloga, wala jini kukuingia, wala ibilisi yoyote, wala maradhi yoyote, ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani kisoma. Ukisoma aya za Qur'ani ukayasomea maji, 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 nikakupa ukanywa, kama mimi ni mtu mwema, sababu isisomwe na mtu mwizi, mzinifu, mchawi, mshirikina, anasomea watu halal badili kwa anaua watu, ndio asome, huwezi kufa, sababu yeye mwenyewe ni dhalimu. Na Qur'ani haimzidishi mtu dhalimu ila hasara. Qur'ani na sunna inavyotakikana, maji yale akakupa ukanywa, wallahi unapona. Hiyo ndio kazi ya Qur'ani, na ni ulinzi, ni ulinzi. Wewe unakwenda kuitukana Qur'an, basi mimi sisemi mengi. Mungu anaona sisi hatuna uwezo wa kufanya lolote na hatuhitaji kufanya ubaya kwa mtu, ila tunasema kwamba Mungu yeye ndo anawajua wabaya wote, na tuombei mabaya, tunamwambia Mungu wasamee, hawajui wanalolitenda. Ni watu ambao dunia imewakamata, wasamee Mungu, wape roho za imani, waiangalie dini yako, waijue, warejee kwako Mwenyezi Mungu. Na tunawaombea watu wote waovu. Ndio kazi ya mitume kuombea watu wabaya. Hakuna mtume aliyekuja kuwatenda mema, mitume amekuja kwenye dhambi. Kungekuwa na watu wema watupu duniani, Mungu asingeleta manabii.
Watu waliowapiga manabii wakaua mitume. Kwa hiyo tunamwomba Mungu ajalie aweke wepesi kila atakayetoa, Mungu amfanyie wepesi mambo yake, amondolee adhabu za kaburi, siku ya kiyama ampe kitabu kwa mkono wa kulia, na tujalie sote na familia zetu tuingie peponi kwa huruma yako Mungu. Tumuone mtume, makaburi yetu yawe makubwa, yaingizwe mwanga, tusihuzunike, tutakachokitaka ndani ya makaburi tupate, na tulalie magodoro ya dhahabu na tustarehe katika makaburi yetu. Mwenyezi Mungu, hii ni ahadi ulitupa, tunakuomba Mwenyezi Mungu tutimizie na utujalie tupate ucha Mungu, tuyakatae mabaya, tuyapende yaliyokuwa mema. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo, utapata mambo mengi yenye mafunzo mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.